Wapendwa, habari za leo. Bado tunaendelea na kuangalia Excel functions na siku ya leo tutaenda kuangalia VLookup pamoja na XLookup. Nitashare moja kwa moja Excel workbook yangu alafu tutaendelea. Lookup functions ni functions ambazo zinatumika kuweza kuangalia item fulani alafu pia ukaweza kupata corresponding value. Kwa mfano labda nikiangalia Jackson alafu sasa iweze kuniletea return value kwamba kwenye marital status kwamba yuko married au yuko single na kadhalika. Au naweza nikaandika jina Jackson alafu ikaniletea nikataka iniletee department, corresponding department ya Jackson. Na hapa tunazungumzia VLookup, kuna HLookup pamoja na XLookup. VLookup endapo tutakuwa tunaangalia vertical, kama ukiangalia hii table yangu hapa iko imekuwa arranged vertically, items ziko vertically kwa sababu una hizi headers, kwa hiyo majina yanashuka chini, kwa hiyo manake iko vertical. Lakini kama majina ingekuwa ni tofauti, labda kwa mfano tuchukulie kwa namna hii, basi hapa ningeweza kutumia HLookup kwa sababu item zangu ziko horizontal. Yeah. Tukajaribu hapa au tunaweza tukatumia transpose function equals to transpose then quad hapa transpose hizo headers, na pia naweza nika transpose items transpose. Okay, kwa hiyo endapo items zangu zitakuwa arranged horizontally kama ambavyo inaonekana hapa, staff name, kwa hiyo majina yamekuwa arranged horizontally, gender. Kwa hiyo hapa kama natumia lookup function nitatumia HLookup kwa maana ya horizontal lookup. Naweza nikaangalia Jonathan alafu nikataka Excel iweze ku return the corresponding gender ya Jonathan ambayo itakuwa ni male. Nikaangalia Zena ika return corresponding gender. Hii ni female. Yeah. Kwa hiyo sasa nikitumia VLookup na HLookup matumizi yake yanafanana, lakini tofauti ni kwamba VLookup unaitumia ikiwa data zako zimekuwa arranged vertically, wakati HLookup unaitumia wakati data zako zimekuwa arranged horizontally. Lakini XLookup ni function mpya ambayo inakuja na version 3 Office 365. Kwa hiyo ni mpya, sio ya muda mrefu kulinganisha VLookup pamoja na HLookup. Kwa hiyo tutaona tofauti ya XLookup pamoja na VLookup, ya kwamba unapotumia XLookup inakusaidia wewe kuweza kufanya kazi ambayo ingefanywa na HLookup pamoja na VLookup. Ukitumia XLookup haina haja tena ya kutumia HLookup pamoja na VLookup. In fact ni improved lookup function ambayo inafanya kazi kwa kiwango kikubwa kulinganisha na VLookup pamoja na XLookup. Lakini kwa wale ambao hawana Office 365 wanaweza wakatumia online Excel kutoka kwenye office.com na anaweza akapata functions zote hizo pamoja na XLookup. Sasa tuangalie kwa mfano, nataka niandike jina hapa kati ya hiyo staff names, niandike jina hapa kwa mfano Zena au Jusa, alafu iniletee department ambayo anatoka. Kwa hiyo inamaanisha hapa itakuwa ni lookup value yangu, alafu hapa nataka return value kwamba ni lookup value hiyo return yake itakuwaje. Kwa hiyo sasa hivi tuna consider column D ambayo ni department. Kwa hiyo naanza kwa kuandika kama ilivyo kawaida, ziko tu VLookup. Labda kabla sijaandika tuangalie arguments kwenye VLookup function. Hilo ni jambo la muhimu sana kwa sababu ukishindwa kuandika syntax vizuri kwa kuangalia arguments ambazo zinatakiwa, basi huwezi kupata kile ambacho umekusudia kukipata. Njia rahisi ya kuangalia function hiyo dialog yetu box ni una click fx, then unapata hii window of functions, then inaandika hapo ambapo imeandikwa search for a function, inaandika VLookup, then na click go. Nikiclick go hapa chini ananionyesha kwamba VLookup inakuwa na lookup value ambayo kwa kesi yetu sisi tutaangalia hapa value tutakayoiandika hapo kwenye G2, alafu then anasema kwamba table array. Kwa hiyo kwa kawaida nita select table yote napotumia VLookup, then nakuja kwenye column index number. Kwa hiyo nitaweka ni column number ngapi, alafu baada ya hapo nitaandika range lookup. Kwa hiyo nitaangalia range ya lookup kwamba nataka lookup yangu range gani ambayo nataka lookup value itokee, range gani. Kwa hiyo ndicho ambacho tunakifanya. Kwa hiyo ngoja nifunge hiyo, alafu nakuja sasa hapa naandika hapa, kwa sababu hapa ndo nataka hiyo return value is equal to V lookup, VLookup, then nafungua mabano, value ambayo nataka ku lookup ni hiyo G2, G2 comma, naangalia table nzima. Kwa hiyo naangalia kuanzia Jackson hadi hapa. Kwa hiyo nimeselect table nzima, alafu then comma, najiuliza kwamba return value yangu inatoka kwenye array ipi au kwenye range ipi, kwa sababu naangalia department. Kwa hiyo manake hiyo itakuwa ni column D ambayo ni D2 up to D14. Kwa hiyo inakuwa ni D2 up to D14. Ina select then comma. Baada ya kuweka comma ananiambia true for approximate match na false for exact match. Sasa mimi nataka exact match, yani jina nikiandika kama Jackson, Jacqueline niandike kama lilivyo. Kwa hiyo nitaandika false. Baada hapo nafunga mabano na press enter. Itaniwekea error, error, error. Sio kwamba nimekosea syntax kwenye function yangu, lakini error hiyo inasababishwa kwa sababu hapa lookup value ambayo ni G2 sijaweka chochote. Nikiweka kwa mfano sasa Zena, alafu nika press enter. Oh, sorry. Itakuwa nimekosea hapa. Naangalia G2 Lakini G2 naangalia kwenye table nzima from B2 to E14. Then hapa siandiki range, naandika number, column number index. Kwa hiyo naanza kuhesabu kuanzia pale nipo select. Kwa hiyo kama ningeanza kuselect kuanzia column C, maana yake hii ndio ingekuwa namba 1. Kwa sababu nimeanza kuhesabu kuanzia column B, kwa hiyo column B ndio nahesabu kama namba 1, namba 1, 2, 3. Kwa hiyo hapa naandika namba 3, column index number, kwa sababu nataka return value yangu itokee kwenye column D ambayo ni column namba 3 kuanzia pale ambapo column ambayo nimeanza kuselect. Kwa hiyo nimeanza kuselect column B au staff name column, kwa hiyo itakuwa namba 1, hii namba 2, hii namba 3. Kwa hiyo baada hapo nikipress enter, unaona imeniandikia Zena, ameniandikia marketing. Kwa hiyo nikibadilisha hapa nikiweka James, James pia ni marketing, Jusa accountants. Okay, sasa nikifuta hapo lookup value inaniwekea hash NA kwa sababu nimesema kwamba hapa hakuna value yoyote. Kwa ili kuondoa hiyo naweka if error function kabla ya VLookup, naweka if error, yani inamaanisha kwamba ikiwa VLookup function itakutana na error, labda kuto kujazwa kwa lookup value kama ambavyo tumeona hapo, iweke empty, enter. Unaona? Kwa hiyo hapa kwenye lookup return value pako empty, lakini bado kuna formula yangu hapa kama ambavyo inaonekana kwenye formula bar. Kwa hiyo nikiandika Jonathan, Jonathan inaniambia kwamba ipo kwenye department ya HR. Kwa hiyo nikitaka kuscroll kwenda chini na scroll, alafu naweza nikaandika jina lolote hapa, Zena, itaniambia marketing. Ehe, Jacqueline, Jacqueline, nikiandika Jacqueline return value inakuwa ni empty, lakini ukiangalia Jacqueline yupo kwenye department ya accountants. Kwa hiyo hapa manake kuna shida. Haya, namna gani ambayo unaweza ukaangalia tatizo ambalo limetokea? Tu click kwenye ile seli ya kwanza return value. Ukiangalia hapa, tuangalie hapa, tunaangalia G2 ambaye ni lookup value, then nikija hapa naangalia G3, hiyo haina shida. Ehe. Lakini nikija nikirudi tena hapa nikiangalia hapa kwenye array yangu hapa kwenye table ni B2 to E14, manake nimeselect hapa hii yote ni B2 to E14. Lakini kija kwenye next cell unaona imeenda kwenye B3 to E15. Kwa hiyo B3 ni hapa to E15 imehama. Kwa Excel huwa inakuwa na kawaida hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia kama unataka kutumia absolute range, absolute reference au relative reference. Kwa kesi yetu hapa tuna mchanganyiko wa absolute reference na relative reference. Okay, relative reference kwa maana kwamba hapa ni G2 naangalia na lookup value yangu ni G2, nikija hapa itakuwa ni G3, hiyo haina shida. Lakini range ambayo naiangalia inatakiwa kubaki kuwa ile ile. Array yangu au range inatakiwa kuwa ile ile B2 to E14. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya hapa sasa, ili kwamba iwe fixed, na kuja nikiklik hapa na kuja hapa kabla ya B2 na ifix kwa kubonyeza F4. F4, then na hapa na ifix kwa kubonyeza F4. Baada hapo na press enter. Okay? Sasa nikidrag kushuka chini haitakuwa na shida, na unaona kwamba Jacqueline inaleta accountants. Nikiandika Jacob inaletea partnership, James inaletea marketing, Jango inaletea marketing, Ben inaletea sales, Juma inaacha hapa empty kwa sababu hakuna jina Juma kwenye hii range ya B2 to B14 hakuna jina Juma, kwa hiyo ndio maana inaacha wazi. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kutumia VLookup. Lakini tukija kwenye XLookup tuweze kuangalia sasa XLookup kwamba je, na yenyewe inaweza ku return values kama ambazo tumezipata kwenye VLookup. Sasa tuangalie syntax ya XLookup. Nikija nikiklik hapa kwenye fx, then nikiandika XLookup, nikaklik go, inaniambia kwamba XLookup argument ya kwanza ni lookup value. Lookup value kama ile ambayo tumeangalia hapo ambayo ni G2. Then baada ya lookup value kuna lookup array, yani range ambayo nataka naiangalia hiyo value yangu. Kwa mfano kwa kesi ya, kwa sababu tulikuwa tunaangalia jina kwanza hapa, kwa hiyo kwa range, kwa maana lookup value kwa kesi ya hapa kwenye list yangu au table yangu ingekuwa ni from B2 to B14. Hiyo unaona ni tofauti na VLookup kwa sababu VLookup unaangalia yote B2 to G14, lakini hapa kwenye XLookup kwenye lookup value unaiangalia lookup array unaangalia pale tu ambapo unaiangalia value yako ambayo ni B2 to B14. Lakini ukija argument ya tatu ni return array. Kwa hiyo return array kwa kesi yetu hapa ni D2 to D14. Lakini kwenye VLookup wenyewe unaandika ni column index number, kama ni column number 3, column number 4. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ya VLookup pamoja na ukilinganisha na XLookup. Kwa hiyo hapa tuna lookup value ndio argument ya kwanza, argument ya pili ni lookup array, argument ya tatu return array, alafu argument ya nne if not found. Tutakuja kuona namna ya kutumia, lakini tuanze na arguments tatu za kwanza kwenye XLookup function. Kwa hiyo tunakuja, kwa hiyo lookup value itakuwa hapa. Kwa hiyo return value nataka iwe hapa. Kwa hiyo nitaandika is equal to XLookup. XLookup, then baada ya XLookup naangalia lookup value ambayo ni J2. Naangalia kile nitakachoandika hapa ambayo ni jina nitakaloandika hapa iweze kunipa return value hapa. Kwa hiyo hiyo ni lookup value. Then naweka koma. Nikishaweka koma naangalia lookup array ambayo lookup array yangu ni from B2 to B14. Kwa hiyo hapa naandika B2 to B14. Baada ya lookup value kwenye arguments za XLookup function, argument ya tatu ni return value. So the return array au return range. Sasa return array yangu ni kwenye column ya department au column D. Kwa hiyo inakuwa ni D2 to D14. Then nikifunga mabano, nikipress enter, inaonekana ni kama kuna error hash NA, na sijakosea hapa kama ambavyo nilisema wakati tunafanya VLookup, ni kwa sababu sijaweka lookup value, lakini nikiandika Jonathan, Jonathan, unaona inaletea HR. Kama ambavyo tulifanya hapa, ili tuondoe sasa hiyo error endapo lookup value yangu itakuwa empty, ili kuondoa hii error. Sasa hapa kwenye XLookup hatutumii if error, lakini unaweza ukatumia if error ukapata jibu lile lile, if error kama tulivyofanya kwenye VLookup. Endapo itakuta error kama ile ambayo imetokea hapo hash na, if error then iweke empty.
Yaani hatutaki tuwekee error ile hash na. Kama kukiwa na error basi iweke empty badala ya kuweka error. Na hii inamaanisha kama hakuna lookup value ambayo imejazwa, manake isituandikie error. Nikipress enter, unaona hapo kwa sababu sijajaza hapa imeweka empty. Lakini nikiandika Jonathan, unaona inatokea kama tulivyofanya lakini sasa hapa naomba niondoe hiyo if error. Uzuri wa XLookup, XLookup inakuja na argument ya nne ambayo inaitwa if not found. Kwa hiyo baada ya kutumia if error hapa, argument ya nne inasema if not found. Kwa hiyo argument ya kwanza ni lookup value, argument ya pili ni lookup range, alafu argument ya tatu ni return array. Argument ya nne na zinakuwa separated na commas. Argument ya nne inakuwa ni if not found, yani inamaanisha kwamba hii lookup value ikiwa empty, if not found, kwa hiyo iniweke empty. Unaona, kwa hiyo nikiandika Jonathan inaniwekea HR. Kwa hiyo badala ya kuweka if not error, if error, not if not error, if error iniwekee empty. Kwa hiyo XLookup inajua tu kabisa kwamba argument ya nne ni if not found. Kwa if not found mimi moja kwa moja naweka hiyo hapo kwamba itaacha itakuwa ni empty. Kwa hiyo kama haitakuta lookup value, kwa hiyo hapa itakuwa ni empty. Nikidelete hapa, kwa hiyo maana yake sijaandika lookup value, unaona hapa ipo empty. Unaona? Kwa hiyo andika tena Jonathan, nikiklik hapa kwenye hiyo VLookup unaona namna ambavyo inakuwa ndefu. Inakuwa ndefu na somehow inakuwa complicated. Lakini nikija hapa kwenye wakati nimetumia XLookup unaona inakuwa ni fupi. Kwa hiyo hapa if error inakuwa replaced na fourth argument kwenye XLookup function. Unaona? Tofauti na hapa, hapa inakuwa ni ndefu. Kwa hiyo VLookup lazima utatumia if error iweze kukuwekea empty. Nikidelete hapa, manake hapa lookup value yangu ni empty, kwa hiyo itaweka empty. Lakini kwa kesi ya XLookup yenyewe argument yake ya nne inajitosheleza, ambaye inaitwa if not found, ambayo inafanya kazi kama ile if error. Hiyo ndio tofauti. Hiyo ndio tofauti. Lakini kitu kingine, wakati wa tunaangalia hapa lookup kwenye VLookup, ukiangalia argument ya pili una select table nzima ambayo ni from B2 to E14. Wakati kwenye XLookup yenyewe naangalia X, naangalia lookup value yangu, lakini lookup value yangu naiangalia pale ambapo natarajia itokee, kwa sababu naangalia majina. Kwa hiyo manake majina haya ya staff yanatoka kuanzia B2 hadi B14, ndio argument ya pili, B2 up to B14. Alafu then argument ya tatu na angalia return range, kwamba nikiweka jina hapa Jackson ambayo lipo from B2 to B14, nataka return range yake iwe ipi, kwa sababu nataka department, kwa hiyo itakuwa ni from D2 to D14, na kuwa nimemaliza. Ila nikitaka kuresolve issues ambazo zinaleta errors, kwa hiyo hapo sasa naenda kwenye fourth argument ambayo inaitwa if not found. Kwa if not found naweka hiyo. Kwa hiyo bado ukiangalia inakuwa ni fupi ukilinganisha na hii VLookup na inakuwa so complicated. Kwa kama ambavyo nilifanya kwenye VLookup J2, kwa sababu hizi lookup values zitakuwa zinashuka huku chini, kwa hiyo inamaanisha kwamba hii J2 Nitaiacha iwe ni relative reference, lakini B2 to B14 na D2 to D14, ambayo B2 to B14 yenyewe ni lookup array na D2 to D14 ni return array au return range. Kwa hiyo zenyewe zinatakiwa ziwe fixed, otherwise nitapata vitu ambavyo ni tofauti. Ili ziwe fixed, kwa sababu nita drag formula yangu chini, kwa hiyo inamaanisha kwamba hapo nitaifix kwa kubonyeza F4, F4, na hapa F4, F4 na hapa F4, then na press enter. Sasa naweza nika drag kushuka chini, kwa hiyo itakayokuwa inabadilika hapa ni lookup value, unaona, kwa sababu sija fix J2, kwa maana yake itakuwa inabadilika. Okay. Sasa tukiandika majina kama ambavyo tumeandika kwenye VLookup, Zena, Jacqueline, Jacob, James, Jango, Beni, Juma. Unaona? Kwa hiyo majina yote ambayo tumeandika return value yake imekuwa zinafanana wakati tumetumia VLookup pamoja na XLookup, majibu ambayo tunapata yanafanana. Na tupofika kwa kesi ya Juma, Juma kwa sababu hayupo kwenye orodha ya staff, kwa hiyo maana yake imeacha empty. Ambayo sasa hapa nisingetumia if error, maana yake ingeniwekea ile hash na. Na hapa nisingeenda kwenye fourth argument ambayo if not found, na yenyewe ingeniwekea error ambayo ni hash na. Kwa hiyo ndio tofauti ya kutumia VLookup pamoja na XLookup. Na ukichunguza unaona kwamba XLookup, unapotumia XLookup unakuwa more comfortable, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kwa sasa wataalamu wengi wameondokana na kutumia VLookup pamoja na HLookup unless kama unatumia older versions za Microsoft Office, lakini kama unatumia Office 365 au online Office applications, then hauna haja tena ya kutumia VLookup pamoja na HLookup kwa sababu zimekuwa replaced na XLookup. Basi kwa leo tutaishia hapa, lakini bado nitakuwa na more sessions ambazo zinahusu VLookup pamoja na XLookup, na tutaona tofauti yake zaidi kwamba je, unapotumia VLookup pamoja na XLookup flexibility kubwa inakuwa ni kwa kutumia function gani? Asante, endelea kunifuatilia na kama bado hujasubscribe, tafadhali naomba usubscribe kwenye YouTube channel yangu ambayo inaitwa J's Computer Genius, yaani kwa maana ya JS then space computer then space unaweka neno genius. Asante sana kwa kunifuatilia.